Ripoti zinaeleza kwamba Wahouthi wa Yemen wamepanga safu hatari za mashambulizi katika eneo zima la Mashariki ya Kati. Safu hizi ni hatari sana, na katika eneo la Bahari Nyekundu hali itakuwa si salama tena kama ilivyokuwa zamani. Wapiganaji hao wa Kihuthi wanaodaiwa kuungwa mkono na Iran wamechapisha video ya shambulio la Bahari Nyekundu kwenye meli ya Magic Seas. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Israel, vinadai kwamba huu ni uvamizi tata na inaonyesha kuwa Wahouthi wanatuma ujumbe kwa usafirishaji. Wahouthi bado hawajakata tamaa na wanaamini kuwa wanaweza kushambulia meli yoyote wanayotaka. Afisa kutoka kampuni ya usalama ya baharini ya Uingereza Ambrey imethibitisha meli hiyo kuzama siku moja baada ya kushambuliwa na Wahouthi. Video hiyo mpya inaangazia jinsi Wahouthi walivyoshambulia meli. Kwanza waliita bahari ya uchawi kwenye kituo cha redio cha VHF 16. Hii ndiyo njia ya kawaida inayotumiwa kwa dharura na pia mawasiliano baharini. Wahouthi wamedai meli hiyo imezama polepole na inaonekana kusimama. Chombo hicho kilisema hakitasimama. Wamesema wataendeleza operesheni katika eneo hilo, lakini mpango wao ni kuzuia meli zote zenye uhusiano na Israel pamoja na Marekani. Lakini pia mpango mkubwa ni kuhakikisha wanawatetea Wapalestina katika eneo la ukanda wa Gaza. Wahouthi wameunda safu mpya za kufanya mashambulizi na safu hizo zinaelezwa kuwa ni ngumu sana katika mapambano dhidi yao. Wahouthi wakati huu wanashambulia meli za mizigo, wanashambulia meli za mafuta, lakini pia wanafanya mashambulizi mazito na mengi zaidi huko katika taifa la Kiyahudi kwa maana ya Israel, jambo ambalo wakati huu Israel inajipanga upya kwa ajili ya mapambano zaidi dhidi ya wapiganaji hao wa Kihouthi. Moja kati ya changamoto kubwa ya mapambano dhidi ya Wahouthi ni kutokana na hali ya jiografia katika eneo zima la Yemen, kutokana na uwepo wa milima mingi na hivyo kutotambua ni wapi kundi hilo haswa lipo, na ndio sababu inayofanya hata Marekani ikaamua kuachana na mpango wa mapigano dhidi ya wapiganaji hao wa Yemen wa Kihouthi ama Ansarullah. Hata hivyo, wapiganaji hao wameapa lazima watahakikisha Israel inaachana na mpango wake wa mashambulizi dhidi ya Wapalestina katika eneo la ukanda wa Gaza. Hata hivyo, wamesema kwamba hawatakuwa tayari kuona mauaji yakiendelea katika maeneo mbalimbali na wao wataendeleza mashambulizi katika nchi ya Israel. Siku ya Jumatatu walifanya shambulizi zito na kwa kutumia makombora zaidi ya 5 ambayo hayakuweza kudunguliwa, licha ya kwamba Israel imedai hakukuwa na vifo wala majeruhi, na wakieleza kwamba makombora hayo yalitua maeneo yasiyokuwa na miundombinu wala raia. Mtazamaji wa The World News, hizo ni kauli ambazo hutolewa mara kadhaa na Israel juu ya mashambulizi yanayofanywa na Wahouthi wa Yemen na hata mashambulizi mengine, lakini mara nyingi vyombo vya habari havipewi nafasi ya uthibitisho juu ya mashambulizi yanayofanyika katika taifa hilo la Israel. Endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua yanayojiri.